Bana, mambo vipi? Boy wenu hapa Radi, the game changer na show ni Tubonge. Yeah man. Sitachoka kwa hii street kuambia mazee, make your own money yani. Mazee, sitachoka kuambia ambapo money it is a defense. Inaweza kufanya avoid a lot of bullshit. Manze, yani kila kitu yenye kila msee anafanya, yani tunafanya ndio mwisho wa siku at least umake sure umepata shilingi yani. So guys, kuna wasee wengi wamestuck kwa story ambapo msee alisoma yani kitu fulani, alifanya course fulani yani, alipursue career yani. Ambapo msee amesoma, tuseme for example msee ni mwalimu yani, umemaliza shule, so ile expectation yako ukimaliza shule unaajiriwa, unaanza kumake dough saa hiyo, unaelewa? So unapata it will take you time like to get a job, unaona? Not only being a teacher, mwalimu, daktari, unaelewa? Kuna zile vitu sana like wasee wanafanya careers. Maybe kuna wale wengine wamepewa pressure yani na society like ufanye ile career at least utakuwa na jina kubwa, unaelewa? Yaani umefanya career si ile like unaenda kumake dough nayo, lakini ni ile kwa vile ndio wasee watakuogopa, we ni daktari, we umefanya course ingine iko na jina gumu gumu ambapo kila msee atakutambua, lakini deep down pale unarudi mtaani, yani ile career yenyewe ile nini ile course yenye umeenda ukafanya ambapo kuiapply imekuwa ni ngumu yani kwa life mazee. So unapata msee atabaki na jina yani ni daktari, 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 mpaka wengine wanaishi, unapata msee amechizi yani, unapata amerudi pale kwa village ni like ani ile njia yote ya kumake shilingi yani, ama pengine nyewe amefanya daktari na amepita vizuri, so unapata hakuna kazi ingine anaweza fanya, amerudi pale kwa village anasema juu mimi ni daktari mazee, siwezi ndunga aso kama hii ni kuchoma, unaelewa? So mazee, guys, nawaambia kwamba yani hata kama kuna umepursue career fulani yani, and don't make it ikuwe slave kwako yani. Ni juu wewe mwenyewe tunakutambua wewe ni mwalimu, wewe ni daktari yani, wewe ni professor, unaelewa? Yani wacha isikuwe ikufanye slave like you can't work, huwezi fanya hustle ingine like imekufanya slave that you can't do anything else to make dough mazee yani. Yani kila kitu yenye kila msee anafanya kusoma, yani kila kitu tunafanya ndo at least mwisho wa siku yani tukuwe na good life yani. So hatufanyi vitu zingine like just tukuwe na jina kubwa, naelewa? So mazee, yani nimekuwa disappointed sana back there kwa village mazee, unapata msee unasikia yani alisoma daktari 20 years ago mazee, yani huyo msee yani unapata hata suruali imeisha yani mazee, yani hana life yani, naelewa? So ni kwa nini msee alisoma sawa, alisoma na akapita vizuri, lakini ile opportunity yani apate job aajiriwe imekuwa ni tricky yani. So unapata aende achome mahindi pale, yani anaona anaharibu jina, unaona, nasema ah, daktari anachoma mahindi sijui nini wazee. Yani kama si lazima ufanye kazi kwa village, umefanya course fulani yani usingoje ni mpaka uajiriwe na serikali ndio umake dough mazee. Kani kuchoma jina mazee, toka kwa village enda place ingine yenye wasee hawakujui, do something at least to earn living mazee yani. Ndio maana unapata wasee wengine wanapigwa na depression mazee yani, unapata life imewapiga juu, kuna alikuwa na jina kubwa. So uko na jina kubwa, huwezi fanya kazi yenye ya low class yani yenye at least utapata ni so kwa siku. Juu wasee kila mtu anajua wewe ni msee yani ulisoma ukapita vizuri, unafaa kuajiriwa kazi inalipa vizuri. So we kuna ile pressure like huwezi fanya juu unaona utachoma jina mazee. So mazee, kuna wasee wengi sana pia yani wamekuwa wasee wako capable kufanya vitu kadhaa, yani kufanya vitu vikubwa, lakini ile fear wako nayo, unauliza mazee, what if nijaribu ni fail? Si wasee watacheka, si nitachoma yani, si wasee wataniponda. Mazee, tuache hiyo ujinga, do something at least to make you progress mazee. Better you njaribu, try njipe, kikosa you have tried. Juu hata mwisho wa siku kukosa kujaribu na uishi ile life ya chini, yani upate hakuna anything una make progress. Eti unaogopa mabeshte zako akucheke, unaogopa story ya mbogi, yani utasema ah, mazee unatuangusha, yani wewe ni mtu wa class hii. Mazee usitambue class, yani sisi wote tunajaribu, tunakazana, mwisho wa siku tukuwe na better tomorrow, yani tukuwe na life fit yani.
The goal is to make money. Si jina kubwa, si ma celebrities tunafanya vitu vikubwa vikubwa tukiwa na majina kubwa. Ndio at least hiyo jina kubwa niko naye nifanye kitu at least juu najulikana nipate kuwa ndo. So kila msee anafanya ile kitu unafanya ukuwe na jina kubwa ndio tumie hiyo jina kubwa at least to make dough. Sasa ile umetoa dhao umeenda kununua nayo. Ule msee unanunua kwake anajua hiyo dhao umefanya nini ndio ikuwe dhao. Pesa ufanyi kazi upate pesa, pesa ukinunua naye kuja na photocopy ya ile kazi umefanya. Mazee, ukienda uchimbe choo yani. Mwingine enda kwa ofisi alipo ile dhao, na wewe uende ufanye kazi ingine hapo ya kubeba mauchafu ulipwe dhao. Ile dhao ina tofauti, rangi ya dhao ni dhao, ya naelewa. So mazee, guys, tuachie upuzi ambapo yani unaogopa ufanye kitu yani kuna jina kubwa, lakini juu unaogopa mabeshte utakusemaje, unaogopa kupondwa na mbogi yani juu unafanya kazi yenye ni ya chini yenye si inakufaa wewe yani. Ile ya kusema eti mimi ni wa class hii, mimi si wa class nyingine, siwezi fanya hivi, na mwisho wa siku you are senseless. Una drip lakini kwa mfuko huna kakitu mazee. Ndio maana unapata mayouth wengi mazee, mzee atafanya lolote ile ndio drip, ndio apige luku kali, lakini hana do mazee. So siku za nyuma huko tumekuwa tukisema wase wa mjengo. Nowadays wase wa mjengo wako na madoo vibaya sana, hawatambui. Sana anaenda anapiga kazi yake vizuri, unapatana na yeye mahali, tuseme kwa mall, anafanya shopping kubwa kubwa, utajua hizo ndo ametoa wapi. Lakini we ng'ang'ana hapo, kaa una drip, una drip, naona kakitu mazee. Tuache hiyo ujinga kusema nitachoma kwa bogi, sijui mimi si wa hii class, mazee, sijui mimi nilifanya course fulani, sifai kufanya hustle hii na hii na hii mazee. The goal is to make money na to have a good life, au sio? Tuache upuzi ambapo unaogopa wasee kufanya kitu. Uko na girlfriend, uko na boyfriend, hutaki ajue unafanya kazi kwa kibanda. Unang'ang'ana unakopa hadi ndio drip. Ndio patane muweke life ya life fit, lakini kesho unaenda kukopa madeni. Ama pengine unakopa madeni ndio mmake up mazee. Ama pengine amekutembelea, huwezi enda udunge ile hustle unafanya, juu unaogopa ajue the real you. Be real mazee. Kama msee wa kukupenda, wacha akupende kwa mjengo pale mazee, au sio? Don't fake life ndo kuimpress msee yani. Don't fake life na back there mazee unaishi life yenye si fiti. Wenye wamesoma na wenye hawajasoma, sisi wote tunakimbiza mkwanja, sisi wote tunatafuta do. Any opportunity umepata ya kumake do, usiseme wewe ulizaliwa hapa na unafaa kuwa hivi. No. Mazee, jaribu, try to do something. Hata kama ni kuchoma makaa, nenda uchome. Provided after kuchoma utakuwa na good life. Usiseme mimi ni mwalimu siwezi choma makaa. Usichome hapo kwenye wanakujua, nenda kwenye mahali penye hawakujui. Nenda uchome makaa. Ukuwe na good life. To earn living. So usikose kufanya hivi juu unaogopa wasee watakuponda, wasee watasema. Usikuwe mshy mazee yani. Usikuwe mshy ndo kumake ndo usikuwe mshy ndio unaogopa yani wasee watakusemaje. Ndo ile kitu yenye unaona uta progress. Ndo ile kitu yenye unaona uta make uta earn living. The goal is to have money, to make dough. Mazee. So guys, tunasemanga pesa si kila kitu mazee, lakini wacha niwaambie leo kweli. Money, usicheze, kuwa serious na financial life yako mazee. Pesa inaweza kufanya uka avoid a lot of bullshit. Napata msee alikuwa na jina kubwa, lakini after pesa imeisha, hata mbwa wake atamfukuza yani, naelewa. But sasa ile make your own money, uko na ndoo zako, hata msee wa rika ya baba yako ama babu yako utasikia anakuita daddy, atakuita papa, unaelewa? Lakini jaribu leo ukuwe hauna anything, hakuna mwenye atakuheshimu. Tusindanganya tukisema money is not everything. Pesa nowadays, bro, sister, make your money yani. Usiogope, usikuwe mshy yani. Usiogope wasee watasemaje ukidunga hii hustle yani. Watakucheka kama una kitu, una drip, unafanya yani, wewe ni star yani, hauna kitu. Sasa ile ukienda ushiko hapa umekula ndani ya msee.
Watatambua una drip nini, wewe ni celeb nini. Watasema, "Mazee, na hiyo celeb yote, yani wewe umekula kwa mama chapo madondo, yani umekula ndene, una pesa ya kulipa huyu madhe." Hapo ndio utachoma zaidi. Lakini enda umake your own money, make dough mazee. The goal is to make money. Hata mkinisifu yenye na drip, mkinisifu venye mimi najulikana, venye niko famous, venye wasee wananijua, venye natesa mtaani, venye nawakunywa, kama sina kakitu mazee, kesho nitakuwa na life ambayo ni mbaya sana yani. So wasee, make money. Kama unaweza kubalance, una drip, unafanya kila kitu, yani una star, una shine. Na back pia kama ni mbugi, waepe kidogo, nenda piga hustle yako. Nenda choma mahindi, uza njugu, eh? Nenda kwa kibanda, fanya something. Una make dough, ukikuja naye pale hakuna msee mwenye anajua hii pesa imetoka na wapi. Tesa na wao. Mazee, the issue ya leo nimekuwa naongelelea tu ambapo wasee tusikue shy yani. Tusikue slave ya our careers. Zile career zenye, ile career yenye umepursue yani, isikufunge ambapo useme mimi ni mwalimu siwezi fanya hivi. Maybe you never know. Ulijaribu kwa mwalimu sawa, lakini maybe God hajapanga life yako utakuwa mwalimu. You have to try different, viwanja tofauti, unapiga hustle na hapa na pale. Try to do something, ukingojea ualimu njipe. Try to do something, ukingojea accountant njipe mazee. Si utulie useme ulifanya accountant, ulifanya daktari, ulifanya mwalimu, au utangoja ukuwe ni huyo ni huyo huyo. Try something to make it do mazee. Ikijipa ni sawa, ikikosa kujipa ni sawa, you have tried, you uko na experience. Mazee, tusikuwe waoga yani wa kuogopa wasee kufanya kitu, na ni kitu najua inaenda kukumake upige progress, ukuwe na better tomorrow, ukuwe na good life. Manze, kila kitu yenye kila msee, hata mwizi akienda kuiba yani, anaiba ndo akuwe na good life, amake do akuwe na good life. So kila kitu yenye kila msee anafanya, anafanya ndo akuwe na good life. So mazee, tuache kuogopa wasee yani. Tuache kufanya zile vitu yani ambazo tunafanya ndio wasee waone tuko juu yani. Na pale deep down mazee, unaishi life miserable sana yani. Hakuna anything unapata. Usifanye kitu kuimpress wasee. Better usiimpress msee but make something. So guys, let's do something